Kile cha ajabu sana ambacho hufahamu kuhusiana na mishipa yako ya damu, kama ukiweza kuiunganisha yote utapata urefu wa maili 60,000. Hii ina maana kwamba mishipa ya mwili wako ina urefu ambao unatosha kuzunguka dunia nzima kupitia mstari wa ikweta tena mara mbili na bado itabaki. Ikumbukwe kwamba mstari wa ikweta una urefu wa maili 24,075 sawa na kilomita 40,075. Kwa mahesabu hayo ni kwamba urefu wa mishipa yako ya damu inaweza kuzunguka dunia nzima mara mbili na bado patabaki urefu wa maili 12,000 sawa na kilomita 19,200. Kwa ufupi tuseme hivi, urefu wa mishipa yako ya damu unatosha kuzunguka dunia mara mbili na bado panabaki umbali wa kutoka hapa Tanzania hadi Marekani, na bado tena panabaki urefu kutoka Afrika Kusini hadi Cairo, Misri. Nikukumbushe tu kwamba mishipa yetu ya damu iko aina tatu: arteries, veins na capillaries. Yote ina kazi moja tu ya kupitisha damu maeneo yote ya mwili, iwe kuipeleka au kuirudisha. Moyo ndio pump ya kusukuma damu. Ukipima damu ambayo inasukumwa na moyo wa mtu mzima kwa siku moja ni lita 6,000 hadi 7,500, sawa na galoni 1,500 hadi 2,000. Ukihesabu mapigo ya moyo kwa siku nzima utapata si chini ya 115,000. Mtu akiishi maisha marefu, moyo wake utakuwa umepiga mara bilioni 3 na milioni 500. Uzito wa moyo wa mtu mzima ni kwenye gramu 425 na kwa ukubwa ni mkubwa kuzidi kidogo saizi ya ngumi yako. Utafiti unaonyesha kwamba wanaume wana mioyo mikubwa zaidi kuliko wanawake. Mioyo ya wanawake hupiga kwa spidi kali kuliko ya wanaume, japo moyo wa mwanaume hupampu damu nyingi zaidi kuliko moyo wa mwanamke.